Anwani ya muhadhara, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa, na hadithi hii iko wazi, inaeleweka kama vile jua inavyokuwa katikati ya mchana. Ameipokea Al-Imamu Ahmad katika Musnad na Al-Imamu Tirmidhi katika Jami' yake. Hadithi hii pia ameisahihisha Bukhari wa zama hizi Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika Sahihul Jami' ni hadithi nambari 100. Ukiingia katika Sahihul Jami' tafuta hadithi nambari 100 utakuta ni hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khamsa wasaya lisahabiyi Abi Huraira, alwasaya alkhamsa lisahabiyi Abi Huraira. Tunaweza tukatengeneza anwani ya mada tukasema wasia tano za Bwana Mtume kwa sahaba Abu Huraira. Wasia tano za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sahaba Abu Huraira. Yaqulu Abu Huraira radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم له، بل قال للناس جميعا: من يأخذ عني هذه الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن؟ فقال أبو هريرة: أنا يا رسول الله. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيده وعد خمسة، فقال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. هذه هي وصايا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم للصحابي أبي هريرة. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, moja ya masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, nani katika nyinyi yuko tayari kupokea kutoka kwangu maneno haya, wasia hizi tano? Abu Huraira akaruka yeye akasema, ana ya Rasulullah. Bado hajajua ni wasia gani, bado hajajua ni nasiha gani, bado hajajua ni maelekezo gani, mawaidha gani. Akasema, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah niko tayari kupokea haya maneno na hizi wasia tano. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadihi, Mtume alimshika mkono, ishara ya rahma, ishara ya upendo, ishara ya mahaba. Kisha akamsomea mambo matano, akamwambia, ittaqil maharima takun a'bada nnas, jiepushe na haram zote, utakuwa wewe nambari moja katika watu, nambari moja katika ibada, nambari moja katika uchamungu, nambari moja katika kila kitu. Ukijiepusha na haram, wewe utakuwa nambari moja katika mambo yote haya. Akamsomea jambo la pili, akamwambia, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, Ridhika, tosheka na kile ambacho Allah amekupa. Ikiwa utatosheka, utaridhika na ile hali aliyokujalia Allah, na ile riziki aliyokupa Allah, hakika ukiwa mwenye kutosheka utakuwa tajiri nambari moja kuliko watu wote. Akamsomea la tatu, akamwambia wa ahsin ila jarika takun mu'mina, jitahidi kuwafanyia ihsan jirani zako, utakuwa mu'mini kweli kweli. Akamtajia ya nne, akamwambia wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, na uwapendee watu kila ambacho unakipendea nafsi yako, takun muslima, utakuwa muslim kweli kweli. Na mwisho akahitimisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wala tukthiri dhahika, jiepusha kucheka cheka sana, usikithirishe kucheka cheka sana. Kwa nini? Fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, hakika kucheka cheka sana kunaua moyo. Ni wasia tano za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Na hizi wasia tano hazimuhusu Abu Huraira peke yake, bali ni wasia lijamii lumma, kwa watu wote, kwa umma wa Muhammad kwa ujumla, kwa kila aliyekubali kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, kabla ya kuchukua wasia baada ya wasia, subhanallah, ni wasia nzito sana. Nilithubutu kumwambia ndugu yangu Hassan, ningejua kama ningechoka dakika mwisho hii ningeifanya kuwa muhadhara wangu wa kwanza, lakini ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakiwezi kikawa kwa hila yoyote, kwa ujanja wowote, na kile ambacho Allah ameshakiandikia kitakuwa siku, saa, dakika na muda, kitakuwa vile vile ambavyo Allah jalla fi ula alivyokiandikia. Insha Allah mtanisameh kwa taksiri yoyote itakayojitokeza katika muhadhara wangu. Pengine wasia ni mzito, lakini mimi nikashindwa kuishi vizuri na wasia tano hizi kwa sababu uchovu niliokuwa nao. Hata sauti yangu mnadhani mnaiona eh? Lakini kabla ya kuchukua wasia tano, tupate taarifu ndogo sana kwa sahaba huyu Abu Huraira. Wengi tunamsikia sana Abu Huraira. Abu Huraira sahabiyun jalil min sahabati nabiyina wa habibina wa qaidina wa qudwatina wa uswatina wa zaimina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aslama fi sana sabia lilhijra, amesilimu mwaka wa saba wa hijra. Yani ule mwaka wa kwanza mtume anahama kutoka Makka kwenda Madina, hesabu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, Abu Huraira anasilimu. Idadi yake ya kusilimu, nambari yake ilikuwa ya mbali sana, tofauti na kina Abubakar na Umar. Abubakar ni wa pili baada ya Khadija, Umar ni mtu wa 40 kusilimu. Abu Huraira alikuwa ni wa mamia, manake yeye alichelewa mpaka mtume anahama kutoka Makka na kwenda wapi? Madina. Tena mwaka wa saba mtume amebakisha miaka mitatu takriban kuondoka duniani, ndipo Abu Huraira anasilimu. Lakini pamoja na kuchelewa kidogo kusilimu kwake ukilinganisha na baadhi ya masahaba, laqad hafidha hadha as-sahabiyu al-jalil lihadhihi al-umma ma yafuqu 5000 hadith, 5000 hadith. Ametuhifadhia, ametutunzia, ametusimulia, ametuhadithia Abu Huraira hadithi alizohifadhi za Mtume Muhammad kichwani ni zaidi ya hadithi 5000, zaidi ya hadithi 5000 Na alikuwa akijulikana ya kuwa ni katika wapokezi wakubwa waliohifadhi hadithi nyingi kabisa, tena wanaoongoza katika kupokea na kuhifadhi hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira alikuwa ana hifdhi kali sana katika hadithi, hasahau kimchezo mchezo. Kwa nini? Liduain daa lahu nabiyul umma, Mtume alimwombea dua siku moja. Abu Huraira aliitumia chansi ile akamwambia Rasulullah, niombee dua nisije kusahau hadithi zako. Mtume akamwombea dua, ikawa sababu Abu Huraira kuhifadhi na si rahisi kusahau hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu ndugu zangu alisilimu kwa mikono ya sahaba At-Tufail ibn Amr Ad-Dawsi, kasilimu kwa mkono na kwa sababu yani Tufail ibn Amr Ad-Dawsi alikuwa sababu ya kusilimu kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardaa. Abu Huraira kana min fuqarai sahaba, alikuwa sahaba fakiri kweli kweli katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anahadithia anasema, wallahi wakati mwingine nakosa chakula baada salah, salati dhuhur, nakaa mlangoni msikitini, hasimami akaomba. La, Allah katika suratu Tauba kuna watu anawasifu, anasema taarifuhum bisimahum la yasaluna nnasa ilhafa, utawajua tu kwa sura zao ni muhtaji, lakini hayuko tayari kujiangusha kwa watu akaomba. Wako watu kama hawa, na Allah akasema asiyewajua watu kama hawa kwamba huyu ni muhtaji lakini haombi, hakumfikiria kumsaidia, hawa ni majahil. Qur'an nasemaje? Haitham yuko wapi hafidh wetu wa Qur'an? Mashallah, sisi tutakuwa wazee sasa. Allah anaanza mwanzo wa sura anasemaje? Katika suratul Baqara anasema yahsabuhumul aljahilu aghniyaa min ish? Min at-ta'affuf. Kila ambaye ni jahil akimuona adhani huyu tajiri kwa sababu ya ujahili wake. Kwa nini? Watu wengi kipimo chao kwamba fulani hajawahi kuomba, hajawahi kusema ana shida, kwa hivyo hakuna kumsaidia. La, baadhi ya watu ni muazzazun mukarramun, hawawezi kuomba. Fuatilieni mashekhe zenu, wallahi nakwambieni ukweli, fuatilieni mashekhe zenu, madai wanafanya kazi gani, angalieni maisha yao. Unatoa zaka, waanze hawa wanaofanya kazi ya Allah. Unatoa sadaka, waanze wao. Hawana duka ya spare, hawana maduka ya matairi, hata maduka ya simu za Kichina mashekhe hawana. Allah anawajalia wanaishi, alhamdulillah. Lakini watu wakwambia fulani hana shida bwana, fulani hana shida. Kwa nini? Hatujawahi kumsikia akisema kitu. La, Qur'ani inasema kuna watu wako tayari kufa na tai lao shingoni, yani mko tayari kufa na tai shingoni, hayuko tayari kuomba. Sasa Abu Huraira ni miongoni mwa wale, ni muhtaji, haombi. Alikaa msikitini siku hiyo, anasema ubao ulimkamata kweli kweli. Ubao mnaujua ndugu zangu? Njaa Kitanzania ubao unaitwa. Ubao ukamkamata kweli kweli, anasema mchana huu mimi naweza nikafa kwa njaa, nitafanyaje? Siwezi kuomba mimi. Na wallahi angeliomba ana haki na asingepata dhambi, kwa sababu anahitaji. Anasema nimekaa mlangoni najifanya nawafuata masahaba wakubwa na wauliza aya fulani sijaelewa. Anasema wallahi aya naijua 100%, najua ni time ya lunch, atanishika mkono atasema basi twende nyumbani nitakueleza vizuri aya hiyo, napata chakula na mimi napona. Tazama ujanja wake, subhanallah. Anasema siku hiyo nikamuuliza Abubakar, Abubakar, samahani, najua muda wa lunch, kuna aya katika kitabu Allah inanichanganya, nisaidie. Anasema Abubakar bana mimi shida yangu si aya. Abubakar lam yadrus alwaqi', hakujua mazingira kwamba nini tatizo. Akasema kanijibu pale pale. Akasema salala, mimi sitaki kujibiwa hapa, nitakujibiwa nyumbani kwako. Akasema hata sikubali, ngoja nimsubiri na mwingine. Kamsubiri sahaba mwingine, kamuuliza, kamjibu. Asema wallahi wamepita kama 4, 5, 7 wananijibu. Nikasema nitafanyaje? Siwezi kuomba mimi. Akasema akapita nani? Sayyidul khalq wa habibul haq arrahmatul muhdah wan ni'matul muzdah wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Amepita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, Abu Huraira, najua mimi kwa nini umesimama hapa. Asema wallahi Mtume amejua na sijamuuliza swali. Asema kanishika mkono, kasema twende nyumbani. Anasema wallahi amenipa chakula, akaniongezea maziwa mpaka mimi nashiba. Mtume asema ongeza Abu Huraira, ongeza Abu Huraira. Alipata tabu sana. Kipimo cha kuishi maisha duni duniani si kwamba Allah anakupenda, Allah anakuchukia. Kuna baadhi ya watu wanasema ukitaka kujua kama Allah anakupenda, wewe ukiwa tajiri manake dalili kwamba hata peponi utakuwa tajiri yani. Si kweli. Si kweli. Bali Qur'ani inaonyesha mali ni fitna. Katika Surah At-Tauba kuna aya mbili inasema fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum, na kuna nyingine inma yuridu Allahu an yu'adhibahum. Alaysa kadhalika Haitham? Unajua siku hizi hata time ya kufanya muraja ya Qur'ani tunakosa. Tuombeni dua kweli kweli jamani. Ndugu zangu, Abu Huraira radhiallahu anhu fakir sana alikuwa. Kitu ambacho kinamuumiza kichwa, mama yake mzazi alikuwa ni kafira na kila siku anamtukana Mtume. Sema subhanallah, huyu mama, na Allah anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kama ilivyokuja katika sura Luqman. Ikawa inamtouch sana, akaenda kwa Mtume siku hiyo hazin jiddan, kahuzunika, akasema ya Rasulullah, mama yangu anatamka maneno mabaya sana dhidi yako. Wallahi ya Rasulullah, nakuomba umuombee dua Allah amhidi awe Muislamu. Dua atakayoomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itakubaliwa ikubaliwi? Allahumma hdi umma Abi Huraira. Ewe Allah, nikasema labda mama yuko chooni, wacha nimsubiri. Asa mama kaenda kujitaharisha, kaoga, kuingia tu, si mama yule anayenipokea kwa matusi. Umetoka mchawi Muhammad, nini na nini, hamna. Anasema nimeshangaa akabadilika. Saat, lahadhat, anatoka kwa Mtume anakuja kwa mama yake. Allah kashamgeuza mama, kashamtia imani, kaenda kuoga, anasubiri mwanae arudi aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akasilimu mama yake. Akasilimu mama yake. Abu Huraira alifurahi furaha isiyokuwa na kifani baada ya mama yake kusilimu. Sahaba huyu ndugu zangu, tukimueleza sana muda unaweza kwenda ukaenda sana. Nichukue sehemu mbili kumuelezea. Jina lake kamili anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi At-Tamimi Al-Yamani. Asili yake alikuwa ni Myaman. Kabla ya kusilimu alikuwa akiitwa Abdu Shams, mja wa jua. Aliposilimu Mtume kama hapana, anta Abdurrahman, wewe ni Abdurrahman. Mtume alimbadilisha jina, bal kannahu, kampa kunya, akamuita Abu Huraira, kwa sababu alikuwa anapenda kufuga, kubeba paka. Sahaba huyu siku moja alikwenda Madina, yuko Madina tuseme, Mtume ameshafariki siku nyingi. Kaona masahaba wako busy na business, huyu anauza, huyu anahesabu pesa, huyu anafungua biashara mali mpya. Kawatazama akasema subhanallah, wanafunzi wa Muhammad wamekuwa busy, wamekuwa mashghulun kwa dunia. Akasema ya sahabata Muhammad ayuha nnas. Kasimama sasa anatoa mawaidha sokoni, anatoa sasa mawaidha kwenye madukani. Sema enyi watu, waihakum ma ajazakum, mna nini nyinyi? Mbona mnashindwa? Mbona mmekuwa wazembe? Mbona mmekuwa mko nyuma siku hizi kwenye kheri? Wakastuka, wakaacha biashara zao. Wama raaita min ajzina ya Aba Huraira, vipi kwani tunafanya makosa kufanya biashara? Umetuona tunafanya kitu ghalat? Tumefanya kosa gani sisi? Asema wallahi naona dunia imeshawabeba, kila mmoja anafikiria duka ya kwanza ongeze ya pili, ongeze ya tatu. Huyu anafikiria mzigo kama ni container moja ongeze ya pili, ongeze ya tatu. Anasema mirathu rasulillahi yuqassam, mirathu rasulillahi yuqassam. Nyinyi mko bize masokoni, mirathi ya Mtume Muhammad inagauliwa msikitini. Masahaba kastuka, Hamtaki mirathi ya Mtume? Wakasema naam, tunataka mirathi ya Mtume. Anasema mirathi ya Mtume ni bora kuliko biashara zenu, maduka yenu haya. Anasema nimetoka msikiti wa Mtume, Almasjid An-Nabawi, nimekuta masahaba wanagawa mirathi ya Mtume, ni mkobize markiti na biashara zenu za kipuzi. Wakafunga biashara wote mbio mpaka msikitini. Kufika msikitini wakakuta baadhi ya watu wanasoma Qur'an, wengine wanasali sunna, mwingine anasabih, mwingine anastaghfir, mwingine anamswalia Mtume. Kila mmoja anafanya jambo la kheri. Wengine wamekaa wana halaka za ilmu. Yeye hakukimbia, kawasubiri pale sokoni, madukani pale markiti, kawasubiri. Wamerudi kusema, Abu Huraira, ma raaina shay'an, mbona watu chezea akili wewe, hatukuona kitu sisi. Asema alam tajidu fi almasjidi unasan, hamkuwakuta watu msikitini? Akasema naam, tumekuta. Hamna cha kugawana kitu wala nini, hatujaona pesa bwana. Si tumeona huyu anaswali, huyu anaomba dua, huyu analia anastaghfir, huyu anamswalia Mtume. Akasema waihakum alaysa hadha mirathu rasulikum, mna nini? Mbona mnazidi kuchanganyikiwa? Mbona mnazidi kuharibikiwa? Kwani yale mlioona sio mirathi ya Mtume Muhammad? Anawauliza Mtume, si ndio aliyotuachia hiyo? Masahaba wote kama wamepigwa fimbo vile. Alikuwa na uwezo kwamba jamaa kadha wa kadha, nendeni msikitini. Ametumia hikma kuwatikisa watu kidogo. Wakati mwingine mtu ukimfuata direct haisaidii, mwendee indirect, sio? Ukiwa bana kuna hivi na hivi hivi na hivi, nenda kaswali sunna, atakwambia wewe vipi bana huyu? Kutafuta riziki bana ni faradhi, sunna ndo nini bana? Wewe mzunguke, mwambie mirathi ya Mtume watu wanagawa bana. Atadhani mapesa madola, kufika atakuta watu wanaswali, atapata fundisho pale. Wakapata fundisho masahaba. Sahaba huyu ni sahaba mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Tuishie taarifu yake kwa hii ambayo nimejaliwa kukupeni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia, nani atapokea wasia tano kutoka kwangu kwa sharti ayafanyie kazi na awafundishe watu? Abu Hurairah akasema mimi ya Rasulullah. Akamshika mkono akamwambia ya kwanza, na wewe sikiliza ndugu yangu. Akamwambia ittaqil maharima takun a'bada nnas, ukitaka mbele ya Allah uwe nambari moja, hodari katika ibada, katika uchamungu, katika khairat, wewe ni mstari wa kwanza katika watu wema, jiepushe na haramu, ogopa sana vitu vya haramu. Tazama sasa hivi haram ilivyohalalishwa na sisi Waislamu wenyewe. Wallahi, tathmini inaonyesha kila alichokataza Allah sisi ndio tunafanya, na kila alichohalalisha akaamrisha sisi hatufanyi. Tunafanya aks, tunamaakis Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, yaliyoharamishwa ni mengi, ni mambo mengi sana katika Qur'ani, katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tazama leo mtu akienda katika duka ya mtu, ofisi ya mtu, alafu akaandika, akaona bango limeandikwa no no, hakuna kuvuta sigara, sio? Ataheshimu, ataheshimu. Hajui kaandika nani, kaandika mwanamke, kaandika mwanaume, kaandika mtoto, hajui. Ile amri tu no smoking, hakuna kuvuta sigara, havuti. Akitaka kuvuta anatoka nje. Vipi hapa pamekatazwa hapa, sio? Sigara yenyewe imekatazwa, hajui kama imekatazwa. Ndio ifike sehemu tuambiane kweli, sigara halali haram? Makuna watu wanakuambia makruh. Haya, makruh maana yake nini? Chenye kuchukiza. Inachukiza mbele ya nani? Allah. Ina maana Allah inamchukiza. Haram si haram? Haram. Wenyewe wanasema onyo, kuvuta sigara nini? Afya yako. Mimi huwa nikitaka kumpa mtu ushahidi, dalili kwamba sigara haram, miraa haram, wala simpi aya wala hadithi. Mimi nampa dalili aqli basi, dalili za kiakili tu. Mimi sasa hivi nipe maji yangu bwana. Mkiona nakunywa ya maji mtashangaa. Nimemaliza muhadhara Baluchi, Naona nimepata kidogo kichwa kimepata moto, natoka nje tu nawasha sports. Mtashangaa mshangai. So, shekhe vipi huyu? Futa sigara bwana huyu. Automatic haram, nafsi yako inajua haram, ndio maana umeshangaa. Ukinikuta nakula ndizi, sema jamani, nimeona Sheikh Kishki anakula ndizi bwana. Utasema hivyo? Hai, maana yake haram. Ukikuta na mimi shavu langu limevimba pup, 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 pup. Utashangaa ushangae? Kwa sababu unajua mimi ni mtu wa kheri. Maana yake haramu hiyo bwana. Nyi kubalini bwana, huu ni mtihani Allah kawapa ndugu zetu, na Allah wakinaisha insha Allah waongoze waache. Kwa ndugu zangu, haramu ziko nyingi sana. Tukisema tutaje kila kilichoharamishwa basi yatosha muhadhara mwingine. Katika suratu Ali Imran Allah anasema qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Waambie njoeni jamani, njoeni nikusomeeni yale ambayo Mola wenu ameharamisha kwenu. Haramu ya kwanza kabisa nambari moja, kumwabudia asiyekuwa Allah, kumsujudia asiyekuwa Allah, kumuomba asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah, kutoa machozi katika mlango usiokuwa mlango wa Allah, kutaka istighatha, msaada wa kuokolewa kwa yule asiyekuwa Allah. Shirki kwa ujumla ni haramu ndugu zangu, ni dhulma kubwa sana. Luqman anamwambia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa sana. Lakini tazama leo umma wa Muhammad tunaongoza kwa shirki. Leo mtu akiwa na problem kidogo tu, wapi pa kukimbilia kuomba dua? Allah anasema katika suratu An-Naml, anasema amman yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu as-su, ni nani anayemuitika yule ambaye amechanganyikiwa, yule ambaye ana matatizo tafash za kila aina? Nani wa kumuitika? Nani wa kumsaidia? Nani wa kumuokoa? Nani wa kumtatulia kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Katika suratu Az-Zumar anasema alaysa Allahu bikafin abada, hivi Allah hamtoshi mja wake? Allah hakutoshi wewe mpaka unakwenda kupigiwa ramli, unaambiwa nyota yako imefunikwa wewe, lazima isafishwe nyota yako ya Mungu. Nyota ni ya Allah. Qur'ani inaeleza kazi tatu za nyota katika suratu Al-Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. Kazi ya kwanza ya nyota ni pambo kwa ajili ya mbingu ya dunia. Kazi ya pili, waja'alnaha rujuman lishayatin, ni ulinzi kwa mashetani. Mashetani gani? Mashetani wanaoshirikiana na wapiga ramli, wanawatuma, nendeni mbingu ya dunia, kasikilizeni malaika wanaongea nini, mambo ya watu. Yani mbingu inayo arrange mambo yote ya watu yanazungumzwa, leo huyu itakuwa hivi, leo itakuwa hivi. Ile utekelezaji ni mbingu ya kwanza. Ndio maana mashetani wanakwenda kusikiliza, wakirudi wanatoa maneno 199 ya uongo, neno moja la kweli. Kazi ya tatu ya nyota katika suratu Al-An'am, huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr. Allah amekuumbieni nyota ili iweze kuwasaidia wasafiri wa usiku wa baharini na barini. Kwamba nyota yako imefifia, nyota yako ya simba wewe, nyota yako wewe inaonekana ya nge wewe. Ala, nimekuwa mnyama mimi, nimekuwa mdudu leo. Na nyinyi mnakubali? Ndugu zangu, hakiwi isipokuwa kile ambacho Allah amekiandika. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha. Katika suratu Al-An'am, katika suratu Fatir mwanzoni, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah akiamua kukufungulia babangu, hamna cha TRA wala nani, zitakuja mapesa mpaka utashangaa.
Na Allah akiamua kufunga, we ruka utakavyoruka, nenda hata kwa mganga gani wa duniani, hauwezi kupata maadama Allah akafunga ule mlango. Shirki ni pana sana. Kwa ajili ya shirki Allah akatuma mitume 25 kuja kuzungumzia shirki tu. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, katika suratu Yusuf aya za mwishoni, wengi wao hawamwamini Allah, ni wenye kumshirikisha. Hatuna yakini ya ukweli. Lau kama tungekuwa tuna yakini ya kweli, tusingekuwa tuna matatizo na shida Waislamu wa zama hizi. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu wa ta'udu. Naam, lau kama mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, angekupeni riziki kama anavyomruzuku ndege. Anaondoka tumboni hana kitu, anarudi ameshashiba ndege. Ndege anafanya kazi kwenye kampuni gani? Ndege anafanya kazi kwenye supermarket gani? Ndege asubuhi akiondoka naye anatia suti na tai, anakwenda kazini na briefcase kubwa na kitambulisho cha kazini, hajui hata anaenda wapi akitoka, anarudi tayari yeye ana riziki yake. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, maisha yako usimshirikishe Allah. Takasa imani yako, takasa akida yako. Shirki ni dhambi ambayo ukifa nayo na haukutubia, wallahi utaingia motoni. Walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada. Suratul Bayyina, Suratul Maida. Wa Allah anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika atakayemshirikisha Allah, Allah akamharamishia pepo kabisa kabisa. Haram ni nyingi sana. Alla tushriku billahi shay'a wa bilwalidaini ihsana, kuwatendea wazazi wawili ihsani ni lazima, ni wajib, na kuwakosea ni haram. Angalia sana kijana wa Kiislamu, wazazi siku ya Kiyama watawekwa katikati ya milango ya pepo, wao ndo watasema fulani yes na fulani no. Angalia wazazi wako, tazama sana wazazi wako. Allah amewapa nafasi baada ya yeye tu, baada ya ibada yake, haki yake yeye, haki inayofuata ya wazazi. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na kuna wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na kuna wawasaina al-insana biwalidayhi. Suratu Al-Ankabut, Suratu Luqman na Suratu Ahqaf, zote ni wawasaina. Moja ihsana, moja husna, na moja wawasaina al-insana biwalidayhi. Hakuna ihsana wala husna. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil. Allahu akbar. Yatosha fakhri kwa wazazi. Baada ya Allah, Allah amehukumu, Allah ameamrisha mumwabudu peke yake na muwatendee wema wazazi wawili. Haramu nyingine katika haramu zilizokithiri zama hizi, ndugu zangu, nitakwambia ni ukweli pasina kuficha: kamari, riba. Hizi ni zama za mwisho. La yatiyanna zamanun ala nnas, zitafika zama kwa watu. Mtume anasema zaman yakthuru fihi zina wariba. Mtume anasema kiyama haitosimama mpaka zina ikithiri, zina inakithiri. Tazama watoto wa kike walivyokosa haya siku hizi, wanajiuza. Tazama riba. Umma wa Muhammad, sisi wenyewe tunashiriki katika riba. Qur'ani inaeleza sababu za kushiriki katika riba: qillatul iman, imani iliyo dhaifu, na adam taqwa Allah, kutomcha Allah, na tamaa ya nafsi. Mambo haya matatu ndo sababu ya watu kutaamal na kujihusisha na riba: kutomcha Allah na kutokuwa na imani na tamaa ya nafsi. Al-Baqara, Ali Imran, ukitazama utapata istinbat katika hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Enyi mlioamini, muogopeni Allah, acheni mambo ya riba.
Ina maana kama hamkuacha riba nyinyi hamumwogopi Allah. Achaneni na riba ikiwa nyinyi kweli ni waumini mu'minun, mna imani 100%. Ina maana mkijihusisha na riba nyinyi si watu wa imani. Na subhanallah, tazama Allah alivyokuwa ni kiboko, alivyokuwa ni bingwa, alivyokuwa ni mfalme, alivyokuwa ndo kila kitu subhanahu wa ta'ala. Ameahidi kila atakayeanza biashara ya riba atampandisha, panda juu kweli kweli, majina makubwa makubwa, maviwanda vikubwa vikubwa, masupermarket makubwa makubwa, magari makubwa makubwa, kila sehemu, mpaka anachanganyikiwa huyo mtu. Allah anasemaje? Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, atawapandisha ghafla, atawateremsha. Na nyinyi mashahidi, wallahi katika dunia hii wako watu mabilionea, rais wa nchi anawajua, sasa hivi wanaona aibu hata wakitembea, wameporomoka vibaya sana. Uongo kweli? Jamani, msije mkasema oho, huyu anamkusudia nani katika sisi? Mimi mgeni bwana. Mimi ninavyojua kila sehemu wanaojihusisha na riba Allah lazima atawapiga bakora. Qur'ani inaeleza walaji wa riba siku ya Kiyama wataitwa, watapewa silaha, wataambiwa subirini mpambane na Mola wenu. Katika Al-Baqara Allah anasema fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, ikiwa hamtaki kukoma, hamtaki kuacha, hamtaki kutubu, hamtaki kuacha riba, basi mujue mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Abdullah ibn Abbas anasema yuqalu li sahibi riba yawm al-qiyama khudh silahaka hadha wa harib rabbak. La ilaha illa Allah, man minna yastati' an yuhariba al-malik? Man? Watu wa riba wote watafufuliwa matumbo makubwa kama Mtume usiku wa Mi'raj alikwenda, alikuta wana matumbo makubwa kama jabali, akitembea hatua anaanguka, tumbo linamwangusha. Nani hawa ya Jibril? Walaji wa riba hawa. Mtume anamuona mtu mmoja anaogelea kwenye mto, mto wa damu, mwingine yuko nje ya mto anakusanya mamawe makubwa makubwa, yule anaogelea anapiga mbizi, akitoka anakuja nchi kavu, anafunga mdomo kama mamba, binadamu huyo, alafu anammezesha mamawe makubwa makubwa ya kujengea magorofa. Mtume kastaajabu, Jibril, hawa vipi? Huyu anaogelea kwenye mto wa damu, huyu anamlisha mamawe, anakula mawe huyu. Nani hawa? Haulai hum akalatu riba, hawa walikuwa wanakula riba duniani. Arriba ithnani au 73 baba, riba ina milango 72 au 73. Adnaha, hadithi ya Mtume hiyo, riba ndogo kuliko riba zote, an yankiha arrajulu ummah, sawa na mtu kamwingilia mama yake mzazi wazi wazi. Qalilun yakfik khairun min kathirin yutghik. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan والفقر خير من غنى يطغيها وغنى النفوس هو الكفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. Nafsi inaogopa kuwa maskini, lakini wakati mwingine umaskini ni bora kwa mtu kuliko utajiri utakaomtia kibri na kufru. Na utajiri wa nafsi ni kukinai. Nafsi ikikataa kukinai, hata ikipewa ardhi nzima na vilivyomo ndani yake haitotosheka. Alimamu Shafi'i anasema hiya alqanaatu fahfadhha takun malika. Kukinai ndio utajiri mkubwa sana. Ishikamane, shikamana na kukinai, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatul badani, ikiwa Allah amekunyima kila kitu, amekupa afya ya mwili tu, we tajiri kuliko matajiri wote. Kuna watu hawalali subhanallah mpaka wameze mavidonge. Allah wape shifa ya Rab. Allah nasi asitupe mtihani huo ya Rab. Hakuna starehe kubwa kama usingizi. Waja'alna naumakum subata wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar. Katika suratu Rum, miongoni mwa alama za Allah amekujalia usingizi mchana na usiku. Bwana, wallahi mimi starehe yangu kubwa ni kulala. Kama sijapata kailula salatul asri nakuwa kama si mimi vile. Alhamdulillah.
Lakini kuna watu katika group langu naongozana nao, matajiri wa kulala si mchezo. Pengine labda ina stress za mihadhara, tatoa muhadhara gani kesho, hadithi gani nitafute na nini. Inawezekana nalala na wenzangu wakati mwingine labda chumba kimoja, kama sijaja na wife wangu, nalala na mmoja, katibu wangu au Khalid au nani. Mimi nautafuta shekhe, yeye anakoroma gia 200. Kurr, ananikera, bora uamke nilale mimi kwanza. Neema kubwa ndugu zangu, wallahi neema kubwa sana. Siku moja amenihadithia tukio ndugu yangu Masawe, katibu wangu Masawe, mnamjua eh? Kuna Muislamu mmoja tajiri, subhanallah, ana magari hizi Scania hizi 800 zinafika, mpaka hajui hata namba zake, hata akikutana hajui kama ni gari yake. Jamaa ana problem, hawezi kulala. Akawafuata kina Masawe akasema niombeni dua. Nilikuwa nimesafiri nafikiri. Wakaenda mangaba, tumsomee Qur'an, Qur'an ni shifa Sheikh. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wamemsomea, walipomaliza akasema subirini msiondoke, nataka niwape takrima kidogo, angalau mule chakula kwangu. Kaenda anaandaa chakula huyu Masawe kwenye kochi yake, kwenye sofa, si alale bwana, hapo hapo bwana, afu anakoroma bwana. Jamaa kalia kama mtoto. Akasema ya Rab, nampa Masawe magari yote, nipe usingizi wake mimi. Kaambia Masawe unasemaje? Skani ya 800 baba, wasemaje? Akasema sitaki hata maktuu moja, niacheni usingizi wangu mimi. Kwa hivyo ndugu zangu, ittaqi almaharima takun a'bada an-nas, ogopa sana haram, insha Allah utakuwa nambari moja katika watu wa kheri. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ya pili, wasia wa pili, ridhika na kile alichokupa Allah, utakuwa tajiri sana kuliko matajiri wote. Kukinai ndugu zangu, ukikinai wallahi dunia haitokubabaisha. Mtume siku moja masahaba anasema tueleze amali ambayo tukiifanya Allah atatupenda na watu watatupenda. Mtume anasemaje? Izhad bima inda annas yuhibbuka annas. Ukitaka watu wakupende usikodolee macho vitu vyao. Ukitaka urafiki wako udumu na mfanyabiashara tajiri na nini, wewe usimwombe pesa. Akikupa yeye usikatae. Wewe usimwombe kitu. Heshima itakuwa na watu watakupenda. Manake tamaa si kitu kizuri. Na hii tamaa ndio imetupelekea tunadhulumu, tunanyang'anya, tunafanya ghush, tunafanya khiana, khadaa, mpaka tunaingia kwenye riba, mpaka kamari. Nini chanzo cha kamari? Vijana wetu wanacheza kamari. Nini chanzo chake? Maisha ya fasta. Maisha ya fasta. Hii ya pili, kuridhika na kile ambacho Allah amekuruzuku. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wale ambao matajiri wakubwa katika watu. La tatu, Mtume alimwambia Abu Huraira, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mfanyie ihsan, mtendee wema jirani yako, utakuwa mu'min kweli kweli. Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Anasema Jibril kila kiteremka, Mtume anasema kila kiteremka kiniletea aya, kiniletea ujumbe, anaambia Allah Allah biljiran, Allah Allah bijiranak, jirani yako. Anasema kila kiteremka ananihusia jirani, jirani, mpaka nikasema inaonekana jirani pia atarithi mali yangu nikifa, kashakuwa ndugu yangu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, falyukrim dhayfahu, falyukrim jarahu. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirim, amfanyie wema jirani yake, hata akiwa kafir. Wallahi zama hizi Waislam, wasia wangu kwa vijana wa Kiislamu wa Mombasa, waiteni makafiri kwa tabia zenu njema. Mtume wakati mwingine watu wanasilimu kwa tabia yake njema tu. Jirani moja nyumbani kwake Myahudi anamwekea mauchafu, kisa maarufu, mashekhe wengi wanapenda kueleza, mauchafu kila siku, mauchafu kila siku. Mtume anaamka alfajiri, anakusanya, anatupa, kama si yeye vile.
Siku hiyo anakuta kile kibarua, ile kazi ya kuwekewa mauchafu nyumbani haipo tena. Akasema hal tab, hal mat, ametubu, amekufa, amesafiri. Kaenda kuswali fajr, anarudi, anamuuliza yule kijana wake nyumbani, mzee yupo? Asema yupo, anaumwa. Anasema nimejua kama anaumwa kwa sababu ile kazi yake ya kila siku leo sijaiona. Anakwenda, anaingia ndani, anakwenda kumzuru jirani yake kafir, Myahudi. Bwana yule anashangaa, Muhammad kajuaje? Kweli Muhammad mchawi? Kajuaje mimi nauma? Vitu vingine haina haja uende shule baba. Vitu vingine haina haja hata mtoto wa Nasara anajua. Kibarua kazi yako leo haionekani, najua unaumwa. Uchawi wa nini tena hapo? Bwana yule kasilimu, ndugu zangu. Kasilimu. Thamamatu ibnu Athal alivyokuwa kafir, anakuja Madina anamtafuta Mtume, kakutana na Umar, wapi mbona umeshika panga juu juu? Asema jitu li aktula Muhammada, nimekuja kumua Muhammad. Muhammad amekuwa too much, nataka nipumzishe watu wangu bwana, anatumiza kichwa huyu. Umar akamwambia atadri man tukhatib, unajua unazungumza na nani wewe? Mimi ndo mlinzi wa Umar wa Muhammad. Kamkamata, kamfunga, kamtia pingu hasa, kamfunga kwenye mlango katika nguzo ya msikiti. Mtume anamaliza kailula. Kailula si ya kwangu, ya Mtume jamani, sunna ile, usingizi wa mchana. Anakuja la asr kusali, anamkuta Thamama kafir kafunga kwenye nguzo ya msikiti. Vipi tena huyu? Sema Rasulullah, jamaa kaja na panga juu juu, anasema kutafuta nataka kukuua. Baada ya kusali Mtume akasema subhanallah, hauwezi amini. Baadhi yetu tunadhani ile piga, chinja, huu ndio dini sana. Angalia Mtume sasa. Angalia Mtume. Akasema okay, kaja kuniua eh. Wewe kijana wewe una jeuri gani wewe? Hakufanya chochote. Anasema hal ahdhartum lahu ta'aman ya Umar? Huyu imemkamata asubuhi huyu, mchana hajapata lunch huyu, hamjampa chakula. Adui wake anauliza kumpa chakula. Umar anashangaa akisema Mtume tena kwa too much, na chakula tumpe adui huyu? Akasema la ya Rasulullah, hatukumpa chakula. Akasema mfungulieni. Kafunguliwa. Abu Huraira, nenda nyumbani kwangu kwa wake zangu, waambie akupe chakula. Chakula cha Mtume Muhammad amepewa. Kufika anapewa bakuli ya maziwa, kunywa Thamama, kanywa. Alipomaliza Mtume akamwambia aslim ya Thamama, sasa nataka uwe Muislamu, usilimu. Jamaa si alete jeuri, akasema la ya Muhammad, haiwezekani, siwezi kusilimu. Maanake ilikuwa na chance kusema okay, mimi nimemfanyia ihsan, nimemfungulia, nimempa chakula, namwambia silimu, hataki, huyu mjeuri anida hadha, basi auawe. Si ndio akili inayofuata ni hiyo, sio? Aslim ya Thamama, mara ya pili kuwa Muislam. Akasema la ya Muhammad. Aslim ya Thamama, kuwa Muislam. La ya Muhammad. Akasema atliqu saraha, mwacheni basi, nenda zako ulikotoka. Kamwacha bwana, kamwacha. Ahadithi sahiha, tusome dini jamani, tujue ukweli wa dini yetu hii. Thamama anaondoka kuchukua hatua 20 30 hatua, anarudi mwenyewe kabla mtume hajaondoka. Anafika anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Mtume anasema ya Thamama, limadha lam tuslim fi almarra alula wathaniya wathalitha, kwa nini hukusilimu nilivyokuambia mimi? Sasa nimekubembeleza mara ya kwanza umekataa, mara ya pili umekataa, mara ya tatu. Anasema ya Rasulullah, ningesilimu pale Makuraishi wangesema nimesilimu kuogopa upanga wako, lakini uliponiacha huru nataka dunia ijue kwamba mimi nimesilimu, we ni mtu wa ajabu, na kuja kukuua umenikamata, mimi najua lazima utaniua, ukaniachia. Wallahi hii ni dini adhimu na wewe ni mtume wa haki. Jamani, tuishi na watu kwa uwema. Allah anasema katika Qur'ani tukufu, anasema alipowahusia wana wa Israel, anasema waqulu linnasi husna, linnasi, waambieni watu vitu maneno mazuri, so mu'min, linnasi husna. Qur'ani inatuambia katika suratu Al-Mumtahina au Al-Hashr, tuishi na wasiokuwa Waislam ambao wanaishi na sisi vizuri. La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum wa amwalikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim Inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Innama yanhakum Allahu. Yule atakayetuonyesha uadui waziwazi, anatuchukia, anachukua dini yetu, huyo na sisi tunamwonyesha jino kwa jino, asinu bisin. Yule ambaye hana matatizo na sisi, chuki yake hatuioni, tuwaite makafiri kwa tabia ya Uislamu. Tuonyeshe sisi Waislamu tukifanya kazi nao, tufanye kazi nao kwa time, kwa ahadi, kwa ukweli, tusifanye khiana, tusiibe, tusifanye dhulma, tusiseme uongo mpaka ashangae. Mwisho anamwambia si mimi bwana, mimi ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Tunaweza kumtangaza mtume wetu kwa tabia zetu njema tu. Kwa hivyo, wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mtendee ihsan jirani yako utakuwa mu'min. Wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, wapendee watu kile ambacho unapendea nafsi yako utakuwa muslim kweli kweli. Tathmini inaonyesha sasa hivi tuna matatizo makubwa sana baina yetu. Maadui wa Uislamu wanafurahi, wanapiga makofi, wanasema kufina bighairina, kufina bighairina, kufina bighairina. Sisi tunasonga mbele bwana na mambo yetu, wako wao bwana, wako wao sasa hivi. Umar ibn Abdul Aziz siku moja, khalifa huyo ambayo masahaba au wanawachuoni wanasema lau kama kuna khalifa watano, Umar ibn Abdul Aziz anafaa kuwa khalifa watano, lakini makhalifa ni wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja katika majlisi yake, samia ahada an-nasi yaghtabu ahada almuslimin, kamsikia mtu mmoja yuko na mwenzake wanamsengenya muislamu mmoja. Na katika madhambi ambayo itatupeleka motoni Waislamu wa zama hizi kusengenya. Ghiba imekuwa kama halali sasa hivi. Na Mtume alipowauliza ghiba mnaijua? Akasema hapana. Akasema dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja na kumzungumzia ndugu yako kwa kile anachokichukia. Masahaba akasema ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, ya Rasulullah, ikiwa nimemsema lakini ile tabia anayo, sijamsingizia, ndo tabia yake, nimemsengenya. Akasema naam, umemsengenya, na ikiwa hana umemfedhehesha. Yote ni dhambi, awe anayo hana. Wewe nani aliyekupa kazi kuzungumzia watu na kuhukumu watu? Raqib na Atid wanaandika. Atadruna mal muflis, mnamjua muflis? Muflis ni yule ambaye kafilisika, alikuwa na pesa kafilisika. Akasema la, muflis ni yule atakayekuja na thawabu za salah, thawabu za funga, thawabu za haj, khairi mbalimbali, masha Allah, lakini siku ya kiyama thawabu zake zote atanyang'anywa na watu. Ana kesi kamtukana huyu, ana kesi kamsingizia huyu, ana kesi kala mali ya huyu, ana kesi amemuua huyu, kamwaga damu ya huyu. Thawabu zote zitakwenda kwa wale watu. Hakuna faida gani sasa kama ndio hivyo? Ndugu zangu, Umar ibn Abdul Aziz alipowasikia wanasengenya akawaambia taalu, njoeni. Hal qataltumul yahud, je, mshawahi kupigana na Mayahudi? Wakasema la. Vijana wawili hawa. Hal qataltumun nasara, manasara mshawahi kupigana nao? Wakasema la. Akasema subhanallah, yaslim au yaslamu minka alyahudi wan-nasrani wala yaslam minka akhuka almuslim. Akasema subhanallah, mnashangaza sana. Myahudi hujawahi kupigana naye wala mnasara, wamesalimika kwako Wayahudi na manasara. Muislamu mwenzako ameshindwa kusalimika kutokana na maudhi yako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu watafilisika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Jamani, angalieni msije mkabatilisha amali zenu. Mwache mtu kama una nia njema, mpe nasaha. Hakuna mtu aliyokamilika. Lakini leo tuna nidhamu ya uoga. Mnajua nidhamu ya uoga eh? Utakuta mtu anaweza kusema Sheikh Saleh ana problem fulani, mfuate akhi, muite pembeni. Imam Shafi'i anasema ta'ammudni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Ukitaka kunipa nasaha nishike, nipeleke kando, nipe nasaha. Mwambie Sheikh, Tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, nani anampenda Mtume humu ndani? Mimi ya Rab, mikono miwili ya Rab, wewe shahidi, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnampenda Mtume Muhammad? Jamani, mnampenda Mtume Muhammad? Mnataka siku ya Kiyama mkae naye Firdaus al-A'la? Jitahidini kujipamba na tabia zake na sunna zake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Siku moja Mtume alimwona Muadh ibn Jabal akiswali, kuna uradi anaacha muhimu sana. Angamwambia Muadh, uradi wako una mapungufu, kwa nini unaacha uradi huu? Hakusema, akamshika akamhag. Nasaha za Mtume, akasema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, nataka nikupe siri leo Muadh, mimi nakupenda sana wewe. Allahu akbar. Mtume Muhammad anamwambia nakupenda. Unataka nini tena wewe? Akupende nani? Akupende nani niambie? Messi? Niambie akupende nani tena zaidi ya Mtume Muhammad? Anasema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, mimi nakupenda sana. Neno aliyomtangulizia automatically moyo wake umefanyaje? Kasafisha moyo wake, kautia barafu kwanza, alafu ampe nasaha Muadh apokee, sio? Asema la tada'anna dubura kulli salatin qawla Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na kuhusia kila utakapomaliza kuswali usiache kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Alikuwa na uwezo kumwambia Muadh usiache hii dua hii, basi kavu kavu tu, lakini Mtume alijua anaweza kujisikia vibaya, labda Mtume kaniona mimi muqassir, labda Mtume kaniona mimi mzembe. Kamsafisha kwanza. Umar alikuwa imlaq, ana nguvu, mrefu sana. Akiingia katika Hajar al-Aswad kaingiza kichwa, amumtoi hata mkiwa 100, anabusu Hajar al-Aswad. Mtume akasema hii problem tufanyeje? Tumfikishe Umar kwa hikma. Dini ni ya hikma jamani hii. Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah anampa hikma mtakaye, atakayepewa hikma huyo ndio aliyopewa khairi nyingi sana. Anasema ya Umar, innaka la rajulun qawi, mashallah, wewe una nguvu sana. Ukishaambiwa hivyo tena wewe tayari ushafura kidogo. Umar, mashallah, wewe safi sana, mimi nakutegemea katika masahaba, mashallah alaik, una nguvu sana. Bas jitahidi, fala tuzahimanna an-nasa 'inda al-hajar. Unapobusu al-hajar al-aswad fanya haraka, ili kwa sababu kiingia wewe inakuwa vile balaa inakuwa. Tazama Mtume amsifu kwanza, na wewe mwite Sheikh Saleh, Sheikh nani, njoo Sheikh, nataka kuongea na wewe Sheikh, mashallah una jitihada. Na ni kweli hakuna Sheikh ambaye hana jitihada, hakuna Sheikh ambaye hana mema. Sote tuna mema na tuna mapungufu, hakuna malaika hapa, tunakubaliana. Sisi tukiwa kama nzi, maanake sisi wengine kama nzi. Katika Minhaju Sunna, Ibn Taymiyyah anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Ukitaka kumjua jahil yupo kama nzi. Nzi atafuta kidonda, atafuta uchafu. Na kuna watu kazi yao wanaangalia wapi dai ya fulani amekosea, tumchape. Ya akhi, utachapa, utachapa jahannam, angalia babangu. Fa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukimuita Sheikh mwambie mashallah, jazakallah khair, muhadhara ulikuwa mzuri na nini, ila kuna hadithi umeitumia, mimi nilivyosoma hadithi ile ni dhaifu, kaangalia kwenye kitabu fulani, jazakallah khair. Sio toka pale, jamani hadithi dhaifu dhaifu tupu bwana, njoo wewe ukae nafasi yake kama hujatoa hadithi dhaifu A to Z. Maana kusilaumu mtu, na wewe njoo ufanye kama alivyofanya yeye. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Hadha juhuduna, hii ndio jitihada zetu kadri ya uwezo wetu, hatujakamilika. Wewe na wewe na yeye, bas khalas umemaliza. Ndugu zangu, muda unakwenda sana, nimalize muhadhara wangu. Wasia wa kwanza, jiepushe na haram, utakuwa ni mtu wa kwanza nambari moja katika kheri, katika ibada, katika uchamungu. Wasia wa pili, ridhika na kile alichokupa Allah, utakuwa tajiri wa kwanza katika watu. Wasia wa tatu, mfanyie ihsan na uwema jirani yako, hata kama si Muislam.
Wakati huo utakuwa mu'min insha Allah. Na watendee watu wema, wapendee Waislamu wenzako kile unachokipendea nafsi yako. Ukifanya hivyo utakuwa muslim kweli kweli. Wala tukthiri dhahik. Wasia watano na wa mwisho, jiepushe kuchekacheka sana, kukithirisha kuchekacheka sana. Fa inna kathrata aldhahiki tumitu alqalba, hakika kuchekacheka sana kunaua moyo. Falyadhaku qalilan walyabaku kathiran jazaan bima kanu yaksibun. Katika suratu Tauba Allah anasema wacheke kidogo walie sana. Mu'min anatakiwa awe analia sana na si mchekaji sana. Mtume alikuwa akicheka, lakini kicheko chake si kama cha kwetu. Anacheka meno yanaonekana, anatabassam. Sisi mtu leo anacheka shekhe mpaka mbavu zinauma, mpaka anaanguka kwa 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 kwa. Kitu gani hicho bwana? Ka shetani babangu. Hata kwenye masimu haya, angalia, kuna simu, kuna mtu siku moja nimemsikia simu yake kaweka mlio kicheko, anacheka, si mzungu gani? Anaanza kidogo kidogo silence, anakwenda kama gari automatic, kidogo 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 kidogo. Hapana jamani, kucheka sana kunaua moyo, itakupa kaswa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa muhadhara huu na ujalie iwe kwa ajili yake, na insha Allah inibadilishe mimi msemaji kabla ya nyinyi insha Allah, na itubadilishe sote insha Allah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna bima yanfa'una. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك. اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kwa niaba ya wenzangu niliongozana nao na mimi binafsi ninawashukuru sana Waislamu wote wa Mombasa kwa ikbali yenu, kwa mapokezi mazuri. Mashaallah, mmetupokea tokea boda, magari matano takriban tokea boda, mashaallah tumefika kila pahala. Na leo alhamdulillah naongea kwenye msikiti kwangu mpya. Na washukuru uongozi wa Masjid Baluch, Allah kulipeni kila la kheri, na muhadhara huu ajalie katika mizani hasanati zenu. Na washukuru wote, namshukuru ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu Sheikh Saleh. Wallahi kila nikija naacha kila kitu chake, mguu kwa mguu na kuwa naye, hakuna sehemu ananiacha, tusiachane mpaka peponi insha Allah. Namshukuru ndugu yangu mdogo wangu Abu Qatada, Masha Allah, huwa anaitwa mzee wa kunipiku, mimi nikija hivi naye anakuja vingine. Na sasa hivi anaambia ninakuja na mpya nitakufunika, naambia insha Allah. Namshukuru Sheikh Yusuf, Masha Allah, nilikuwa naye katika mihadhara mbalimbali kwa wanawake, kwa kina mama, niko naye tena hapa, amekaa kitako na yeye na mashekhe na madai wote. Kukaa kwenu kitako hii inaonyesha ni tawadhu ya hali ya juu. Allah kujalieni kila la kheri. Na ikiwa tumekosea kitu katika mihadhara yetu, wajua si wa Tanzania Sheikh, tunaongea kidogo Tanzania kidogo wa TZ wasemaje, maneno mengi sio? Kwa hiyo mtusamehe kama kuna muhadhara mimi nimeongea neno kasema hapa vipi, mbona akatukosea. Haikuwa lengo langu kumkosea mtu. Yale yote mazuri niliyosema si kwa ujanja wangu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na yale yote mabaya na mapungufu ni udhaifu wangu, na mimi na mapungufu chungu mzima ndugu zangu. Allah tusitiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.